Wewe unamfahamu?
Namjua huyu sijaliva. Namfahamu fika huyu.
Kwani wewe ni nani?
Mimi. Samahani.
Utaona saa na ukabeba mimba, wataka kumzalia yeye.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa nini? Jaliva,
Abe kaka.
una mimba?
Hapana kaka, ni vile tu leo siko sawa, najisikia vibaya.
Basi jitahidi kuwa mvumilivu mdogo wangu, kwa maana umeshaambiwa anakuja.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Mtu gani? Yaani baada ya kuniambia vingine, bora hata angenidanganya. Mfalme, utabiri umebadilika. Utabiri wako wewe unaelekea hivi saa hizi vizuri. Eti oh, mimi bado utabiri wangu uko vile vile. Mnamuelewa huyo?
Hapana mfalme.
Nauliza, mnamuelewa?
Hapana.
Mfalme.
Watu wawili.
Bogobogo.
Sasa niwaambie kitu kimoja. Nataka mkanitie mganga wa himaya hii. Mganga Wididi.
Anakuja, anakuja, anakuja. Anakuja, anakuja, anakuja.
Nakupa onyo, sitaki utani wa kijinga.
Nisikilize Jaliva. Ndo mimi Tangale. Ndo mimi.
We kaka, kama umetumwa, mwambie huyo alokutuma kwa Jaliva ameshindwa.
Tangale.
Mimi sio Tangale.
Wewe ni Tangale.
Mganga nani?
Wididi.
Wewe.
Ndio mfalme.
Nataka uje na mganga Wididi hapa.
Ndio mfalme.
Sawa, umekaa tu, nenda. Bogo bogo mmoja wewe. Watu wawili.
Bogo bogo.
Wewe mzee. Mimi sio Tangale.
Kijana wangu, najua huwezi kunielewa kwa mapema, lakini nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuwa rafiki wa baba yako muda mrefu sana, mpaka nauawa baba yako mimi nilikuwa naye pembeni, na ameuawa kikatili sana na mfalme. Kifupi, mimi na wazee wenzangu ndo tulikusaidia wewe kukutorosha baada ya mfalme anayemiliki madaraka kwa sasa kuamua kuteketeza familia yako. Na hii hali ya wewe kubadilika imekuwa inatokea mara kwa mara. Kwa hiyo mimi sio mgeni kabisa wewe machoni mwangu. Nilivyoiona tu hii hali nikajua ndo wewe. Asante Mungu, mkombozi wangu umekuja, mkombozi wa himaya ya Matengo. Wewe ni Tangale, wewe ni mtoto wa mfalme aliyeuawa kikatili na mfalme anayemiliki madaraka kwa sasa.
Mganga wididi.
Uidi.
Wididi.
Uidi.
Kama umevaa dela hivi.
Mukulu yangu.
Nimekuita hapa kuna kamtabili kangu kapo hapa. Kama nitabiria kama mambo ya ajabu ajabu hapa hata sielewi. Kama Mwarabu fulani sio kama Mwarabu kapemba huko, sio kama Mwarabu gani kama mchongo mchongo keupe. Yaani kama sio kalinusurika nusurika vipi? Sasa ameniambia yupo. Sasa nataka nijue na wewe kwenye angalia angalia yako huko alichoniambia huyu mpumbavu mpuzi mmoja huyu mwenye miguu 9 huyu, cha kweli au kanitupa mimi korongoni huko?
Mukulu yangu. Mukulu ya Matengo yote. Uidi.
Wedede.
Uidi.
Wedede.
Mzee Jiwe, usitaki kuniaminisha ule ujio tulikuwa unausubiri umeshafika.
Dete.
Ah, Mzee Jiwe, hilo jina usipende kulizoea kuniita muda wote. Mwisho wa siku utakuja kuniita mbele ya watoto zangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini ule muda tulikuwa tunausubiri kwa hali na mali umeshawadia, na hivi karibuni tutakwenda kutangaza amani kwenye himaya yetu ya Matengo. Hivyo basi, huu sio muda wa masiara tena, na sio muda wa kulaumiana tena. Ni muda wa kushirikiana, kupambana. Na mimi kama Mzee Jiwe Choma Shigonda Shaga ya Bagoloji nitapambana kadiri ya uwezo wangu. Lazima amani ipatikane katika himaya hii.
Subiani anakuja, we subiri. Akifika lazima aseme ukweli, we uogopi.
Baya bwela.
Subiani anakuja, we subiri. Akifika lazima aseme ukweli, we uogopi.
Baya bwela.
Mukulu yangu, we didi. Mukulu yangu, mutu yako, mutabili yako, venye kunatombokea weye, hiyo ni kitu ya ukweli. Nkalabye kitu hiyo imeshafika, iko mwimaya yako ya Matengo yote. Mukulu yangu, ujio huo, ugeni huo, mie mwenyewe hapana jua, maana iko na badilika badilika tu mwimaya yote ya Matengo. Mukulu yangu,
Mkulu wako, mkulu wako nani? Pumbavu. Unaongea ongea tumbo gani? Wewe na yule Mwarabu wa Pemba na bwana wote sawa? Yaani mnanitabia mimi vichwa vyao havieleweki. Mpumbavu, kunguni mwanzo toka. Nitakuvunja, toka, toka.
Nimejifanya mjinga kwa muda mrefu sana.
Mzee Jiwe, Mzee Jiwe.
Tuendelee tulipoishia.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sasa ndo hivyo, tujipange kwa mapambano, maana tulikuwa tunakingoja kwa muda mrefu, wakati wake ndo huu.
Sawa Mzee Jiwe, haina shaka. Mzee Jiwe, Mzee Jiwe.
Nenda.
Yaani hizo staili zako hauachagi tu.
Mukulu yangu,
Baba yako ni nani? Toka wewe. Haya, fukuzeni huko. Fukuza. Kwenda.
yangu, maya yangu.
Nguo yangu, toka. Toka. Wewe ndo kwenye himaya yangu wewe. Himaya ya Matengo hamna waganga wapumbavu kama nyinyi. Mokoro yangu nikajua unaniambia mimi vitu ambavyo vyenye msingi vya kueleweka, vya maana. Unaniambia mimi yupo, auelewa jinsia gani? Pumbavu. Sio bageni. Wewe nani? Pumbavu. Wewe mwangalia nani? Toka hapa.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza Changu amekizika na hii karma ilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila